Asante sana Mheshimiwa Sunkuya, Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, Party Leader Dr. Oburu Odinga, governors present, the leadership of SDA Church, wananchi, hamjambo wote. Praise God. God is good and all the time. Asante, asante sana. Your Excellency, mimi nitakuwa mfupi wa maneno kwa sababu tunajua leo ni hafla ya kanisa na tunajua lengo ambayo imetuleta hapa, lakini kwanza nikukaribishe sana Kajiado County. Your Excellency, every time we see you in Kajiado, we see love, we see that you care for the people of Kajiado. Just the other day, you were in Kimana, we hosted you there. You followed up, you came to Kajiado East. Today you're in Kajiado West. Na hapo mbeleni, immediately after your election, you came to Kajiado Central. But today, Your Excellency, I want to invite you to Kajiado Central. Sitaki niseme mambo yangu hapa kwa sababu the first time you came to Kajiado Central hatukuwa pamoja. Sisi tulikuwa ile mrengo ya baba, sisi ndio tulikuwa tunakulima. Kwa hivyo hiyo siku ulikuja Kajiado Central kulikuwa na tension kidogo, lakini baada ya hiyo, Your Excellency, mimi nilikuja nikaona mwangaza, nikaona that you have the vision for this country, na nikakuja kabla hata ya handshake. So Your Excellency, I've told you several times that I'm with you. Ile chama unaunda, ile kitu unapika, mimi niko nyuma yako. I want to congratulate the SDA Church. SDA Church, today, what we've seen here is a vision. And I want to just urge the church, because this is a classic example of the role that the church can play in partnership with governments to bring development and sort out certain challenges that our communities faces. Pale kwa briefing, Your Excellency, leadership ya kanisa imetueleza ya kwamba wako na borehole hapa, they are providing water to the community. Ukiangalia hii mjengo, I'm sure a lot of young people have been employed here. So I want to congratulate the church for the vision that you've carried. And I want to urge all the churches to emulate this. The Bible tells us that our people or my people perish for lack of knowledge. When there is lack of knowledge, there is lack of vision. But if there is vision, our people will prosper. So, Your Excellency, I'm happy that you've come to partner with this church because you also carry a vision for this country. The vision we've seen in your leadership, Your Excellency, the affordable housing, the universal health cover, and many flagships that other governments have not put in place. Your Excellency, these are the reasons why we support you. Ya mwisho kabisa, because Your Excellency, I always say, when a leader comes to church on Sunday, sio siku yetu kumwekelea maneno mengi. Ni siku pia wewe umekuja kuweka maneno yako mengi mbele ya mikono ya Mwenyezi Mungu. And the good bishop started by telling us that here there is a presence of the Lord. Si tuliambiwa namna hiyo? So Your Excellency, leo ni siku yako pia ya kuleta shida zako, na najua ni mingi kwa sababu unabeba mzigo wa nchi. Hata sijui unalala aje, Your Excellency. Me, I look at you na nasema saa zingine constituency peke yake inanihangaisha hata usingizi inapotea. The burden of leadership is not easy. So Your Excellency will not bombard you with a lot of things. But I want to again invite you to Kajiado Central. Pale Kajiado Central, there's a market you can come and open ambayo umefanya. There's a huge sub-county Oloililai sub-county ambayo nimejenga through NGCDF that I would love for you to come and open, na hiyo vitu yote tunaweza shikanisha, na hiyo siku kwa sababu haitakuwa Jumapili, we'll bombard you with all the things we are carrying, sababu sisi ni messengers wa hawa watu. We carry the burdens of our people. And lastly, Your Excellency, just a reminder of what I've whispered to you. Your friends are here, Bishop Pulei, Bishop Koshopa. They're also extending an invitation. Thank you. They're also extending an invitation for you to grace our prayers in Kajiado Central 23rd. Na sisi huko Kajiado Central ni waungwana. Hatutakupatia mambo mingi ile yote Sunguya amekupatia hapa leo. But because he's a host MP, he's allowed to say all the things because of, Your Excellency, tukitoka hapa wananchi wanasema wewe ulisimama mbele ya rais na hukusema mambo yetu. Kwa hivyo ni hawa watu wanatusukuma. So Your Excellency, I want to welcome you to Kajiado County. Thank you so much for being here. I want to also thank everybody who has come here. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much.